Kweli. Mama zangu shikamoni.
Marahaba.
Wazima.
Wazima kabisa.
Hongereni kwa kupendeza.
Thank you.
Mmependeza kweli kweli.
Inabidi.
Mko upande wa kiumeni, uko upande wa kikeni?
Wa kiumeni.
Upande wa kiumeni, upande wa kina baba.
Yes. Yes.
Na lipi la kumwambia leo Nigel, siku yake special muhimu
Tunamtakia maisha mema. Tunajua maisha ya ndoa sio lele mama. Ukiingia hamna kutoka, tunavyojua.
kabisa.
Kwa hiyo kama ni magumu atapambana nayo, kama ni mema atayafurahia. Ila si tunaamini kwa kuwa atakuwa na masikilizano, atataka ushauri kwa familia yake. Akumbuke tu kwamba yeye ni kichwa, na kichwa bila shingo au mabega hatafika, yaani kichwa hakitakuwepo. Kwa hiyo akumbuke mke wake ni shingo, watoto wake ni mabega. Yes, ndio hapo atakamilika kama yeye ni baba na ni mume mwema. Tunamtakia maisha mema. Tunaamini Mungu anampenda upeo na hatampungukia. Ajua kwamba tunampenda sana. Sisi hapa ni mama zake tuliosoma na mama yake chuo cha Buhare miaka 40 iliyopita. Kama unavyotuona hapa, miaka 40 nyuma tumesoma na mama yake chuo cha Musoma Buhare. Yes.
Nini anatakiwa kukizingatia hasa katika maisha ya ndoa?
Katika maisha ya ndoa ajue yeye ni kiungo muhimu. Kwa hiyo yeye ajue kwamba yeye ni askofu, mama ni mchungaji, watoto ndio wainjilisti. Akizingatia hilo, akajua majukumu yake, akajua kwamba wale walioko chini yake wanamtegemea yeye, akajua kwamba kutofautisha magumu na mema, akayabeba yote, akayakubali, na zaidi akapata ushauri kwa familia yake. Hata watoto ajue kwamba wana ushauri ulio mzuri sana. Kwa hiyo asiwapuuze watoto, awachukue kama marafiki zake, tena wapendwa, ndio ndugu zake waliotoka kwenye mwili wake. Mke wake akumbuke ni ubavu wake. Yes, atakapozingatia hayo, hata kama atakuwa na marafiki watakachomshauri, at the end of the day hakikisha anapofika nyumbani anamweleza mke wake, na ushauri wa mwisho ni wa mke wake na familia yake. Ataishi maisha ya raha sana.
Inakuwa muturibu. Inakuwa muturibu kabisa.
Yes.
Lakini una enjoy burudani ambazo zinazoendelea.
Yes, nina enjoy sana kwa sababu ninafurahi sana mwanangu ameamua kuishi maisha ambayo Mungu anatupa tiketi au kibali kwa maneno mengine. Tunampa hongera sana. Yes.
Nini kimekupendeza usiku wa leo baada ya kufika ukumbini ukasema wow, the best?
Wow, nimekuwa attracted na mapambo, the way watu wanavyokuwa wanakaribishwa, yaani niseme kwa mpangilio wote mzima kwa ujumla. Yeah.
Hao ndo yako.
Yes.
Nashukuru sana. Leo kwa nini nimeamua kuvaa hivi rangi ya damu ya mzee?
Tumevaa rangi ya damu ya mzee kwa sababu ni rangi ambayo ni amani, rangi ya kutakiana mema. Yes.
Hongera mama.
Thank you.
Naona umechinjia kuku mdomoni
Hao ni wamama wa Buhare wa mwaka 40, bado tuko hivyo hivyo.
na uchuji.
Yes, hatuchuji, sio mimi mwenyewe. Hatuchuji, tuliosoma Buhare BCC1 tunajiita. Waone wote hapa. Hakuna alochuja.
Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni amani ya moyo. Yes. Amani ya moyo, ha? Na kumpenda Mwenyezi Mungu na kufuata yale yaliyo mema.
Hayo tu.
Hayo tu.
Nasikia mama wa Buhare amzeeki, amchuji.
Kama unavyotuona.
Mko vizuri kweli kweli. Siri ya mafanikio nini? Wewe hujui. Lakini amchuji.
Unatuona kasi unatuona.
Mmedamsi nikiwaangalia kama miaka 20.
Api. Miaka dahari hapo.
Eti mama, nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni stress free.
Weka ma stress lazima uzaeke.
Kwa nini hamna stress?
Hatuna. Na unapotuona hapa wote wastaafu. Kwa mujibu wa sheria, sio kwa hiari. Ndo hivyo.
Hatari!
Hatari mara mbili.
Kwa hiyo leo hapo tutarajia kwamba leo tutashuhudia baadhi ya mafao mkiyatunza hapo.
Yeah.
Kama milioni ngapi hivi?
Utashuhudia, wewe utaziona.
Kwa mimi nisubiri. Nasikia kumbe mna mafao ya ustaafu
Of course yes. Wote hapa unavyotuona wewe, imagine miaka 40 ya chuo, sio miaka 40 ya kuzaliwa, ya chuo hiyo.
ya chuo hiyo. Ah, jamani yeah.
Yes. Kwa hiyo na sisi tunamshauri mtoto wetu amtegemee Mwenyezi Mungu na apangilie ratiba zake vizuri ipasavyo. Yes.
Mimi niwashukuru sana na hongereni kwa kupendeza.
Thank you. You are welcome.
Asante sana.